Acha sasa niwapigie story, guys, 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 guys. Listen to this. So nilimaliza high school 2022. Sisi ni ile mbogi tulifanyanga KCSE December. I think mnajua that score ya kila sisi. Yeah. So after high school nilirudingi home. Sikuwa naishingi home, nilikuwa naishi na friend anaitwanga Kochare. So sikuanga very comfortable to be in Kakamega. Like nilikuwa nasemanga, like nilikuwa naona ni kama tu yani I'm not in the right place. So I just wanted to go outside the town. Juu sasa nimemaliza shule, I have no any other reasons to be there. Like nafaa nitafute place ingine naweza nikaenda focus na life yangu. So nikaanza kufikiria ni wapi naweza nikaenda. Juu nikiangalia outside Kakamega County, the only place ningeenda ni maybe Bungoma. Juu Bungoma ndo niko na my relatives wa huko. So nikafikiria niende wapi, but mimi mwenyewe nilikuwa nataka tu to be independent. I wanted like to just put my life together. So sikuwa na do. So on February, I think ilikuwa January, March, on March kitu date 16, if I can remember, sijaisahau mpaka date 16, date 17, mvua ilikuwa inanyesha, mvua ilikuwa inanyesha, ilikuwa jioni kitu 5 6 nikiwa nimekaa, then all of a sudden mse akanitumia I think 800 shillings. So nilikuwa na 8. So then like ni kama tu unajua pia God kama amepanga kitu i happen, obvious ita happen tu. Wewe naongelesha watu hapa hivi usilete kelele, ita happen tu. So umse nilikuwa na stay na yeye, na yeye pia akaangukia some cash. Nikamwambia tu kijokes, mimi nataka kwenda Nairobi. Kijokes tu, akasema uko sure, uko sure? Nikamwambia eh, akaniuliza unataka kwenda kwa nani? Saa hapo ndo kizungumkuti kama naenda kwa nani, nataka kwenda hiyo place yenyewe na sijui msee. So kwa mind yangu ilikuwa either Nakuru, Nairobi ama Eldoret. I just wanted a place yenye it's a city na like I just wanted to start my own life na niji. Alafu the main intention ya kwenda hizo places ilikuwanga juu ya music. Mi nilikuwa nataka kuimba, so nilikuwa nataka niende place yenye najua nitapatana na wasanii, ndajimarket, ndajifanya nini. So this is how I ended up in Nairobi. Nikapanda gari not knowing where I'm going. True, haki ya Mungu, kama you guys can come from my heart, naweza nikwambia kweli nilipanda gari kutoka Kakamega, sijui mahali naenda, but transport nilikuwa nimelipa ni ya kwenda Nairobi. So in my mind nilikuwa najua Nairobi lazima unapitianga Nakuru na watu wao wanakojoa. Of course hiyo ni lazima. So basi ikishuka hapo nione Nakuru ni kusmart, mimi nitabaki Nakuru na nianze tu life hapo. Nilikuwa nimesema hata kama nitaanza life kama street kid, hivyo tu ndo mimi nilikuwa nimekubali, nilikuwa nimejikubali, nimesema tu ni sawa tu, nitaanzia tu hapo. But mambo ya God ni nani? So then nilifika pale nikaogopa, nikasema at least na leo umeka mapema aje. At least Kanairo, juu Kanairo nilikuwa na friend yangu anaitwa Brandon. So nikasema at least nikikam huko nita interact na yeye. So this is how I ended up in Kanairo in 20, sasa ilikuwa 2025. In 2020, ilikuwa 2023. Yeah, that's how I ended up. Mbona?